Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Katika binafsi naweza nikasema kwamba huyu ni video vixen ambaye amepata sana airtime kwa Diamond. Huyu ni video vixen ambaye amepata sana airtime kwa Diamond. Na ukiachilia mbali na Diamond mara nyingi kuwa anamposti sana huyu video queen wa nyimbo ya Mapozi. Kuna ile video ambayo niweza kukuletea siku ya juzi. Diamond Platnumz alikuwa akinyonyeshwa maziwa na akawa anauliza kwamba jamani, alikuwa ananyonyeshwa maziwa lakini pia anaoshwa miguu. Akawa anauliza jamani, hivi wanaume tufanye nini ili hivi vitu muwe mnatufanyia katika maisha ya ukweli, wanawake muwe mnatufanyia hivi vitu katika maisha ya ukweli. So akawa anauliza wanawake kwamba bwana, ni vitu gani ambavyo mwanaume anatakiwa afanye ili wao wanafanya manjonjo kama hayo, kunyoshwa maziwa, kusafishwa miguu, kuoshwa miguu, kudekezwa, kufanywaje kwenye maisha halisia. Na watu wakawa wanasema kwamba bwana, unatakiwa tu mkabidhi kadi zako zote za benki, utafurahia maisha. Wengine wanasema kwamba uandike kila kitu jina lake, utafurahia maisha. Kwa hiyo sasa ile video ameilipia, yani imekuwa sponsored, unajua anasema amelipia sponsored ad ili iweze kuwafikia watu wengi nje ya wale ambao wamemfollow. Unaona bwana, ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi nje ya followers wake. Unaona bwana, followers wake lakini pia na followers wengine pia, hiyo video iweze kuwafikia. Kwa unaweza kuona kwamba huyu video queen kwa kweli amepewa sana airtime na Diamond Platnumz. Mpaka ndo hivyo kulipia sponsored ad na nini na vitu kama hivyo. Manake ni anaenda viral zaidi huyo video queen. Naona bwana. Lakini pia Diamond Platnumz bwana ameweza kuposti picha za huyo video queen akiwa naye, na wengi hapa wanasema kaka, mpe mimba huyo, please na kuomba kakaangu, najua wewe haunaga show mbovu, mpe mimba huyo. Yakaja akasema kwamba noma sana Mondi, anasema kwamba da, huyo mwanamke mnaendana naye sana, kwa sababu kwamba kama alivyorogwa na Zuchu na hiyo mali itapiga, kwamba atapiga alafu akae kando. Yakaja akasema hii ni mali safi Diamond, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anasema kwa nini usiwe na huyo kama new girlfriend wako? Yakaja akasema pia kwamba Diamond wewe domo, ina maana haujaona video ya Hamisa Mobetto. Okay. Kwa sababu kwamba Zuchu anasema ndo maana amegaragazwa na daa kwamba ndo maana umegaragazwa na daa ya Nandy, maana hisia zote zilikuwa kwa video vixen badala ya wimbo. Yakaja akasema napenda hii party. Yakaja akasema pia kwamba this girl is so beautiful, na bado anakwambia kwamba na bado anakwamilia kwa mwanaume mwenzio eti wa Zanzibar. Kwa hiyo Zuchu amekuwa ni mwanaume mwenzake Diamond. Yakaja akasema kwani Diamond Platnumz mdomo wako waga haufungi? Yakaja mwingine akasema kwamba yani Diamond Platnumz huyu dada ndo mnaendana naye sana, very very nice. Yakaja akasema Zuchu ako wapi? Au yakaja akasema tam pipya kijiti ukilamba anacheka. Yakaja akasema pia kwamba da Diamond we ni noma. Yakaja akasema kila nikiona huyu manzi aisee naona kabisa atakuwa ni next baby mama. Yakaja mwingine akasema huyu jamani hajatoka salama, kataeni mkubali. Yakaja akasema kwamba you deserve such a body girl, woman or lady. Yakaja akasema mbona huyu dada hamumtagi jamani? Yakaja akasema please, pia wewe demu utaachwa tu, pole. Yakaja akasema kwamba I told you Diamond Platnumz, anasema kwamba huyu ndo mtu ambaye anakufaa. Yakaja akasema kwamba mpiga picha wa Diamond bwana, picha za azi ya chini. Sijui maana gani huyo, au ndo picha za hadhi ya chini. So ameandika picha za azi ya chini sana. Yakaja akasema pia kwamba mnamuedit sana usoni sana yani, hata kama haujui kazi vizuri jitahidi basi.
Anasema kwamba ila kwa hizi picha hapana, Diamond Platnumz tafuta mpiga picha mwingine. Okay. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hii wimbo uko namba 1 ise, kila kona unasikika wenyewe tu. Akaja mwingine akasema kwamba Simba la Masimba, we Diamond Platnumz, you are the best artist in East Africa. Kwa sababu kwamba mbona haumposti Zuchu jamani, unaposti wadada wengine tu, why? Leo akaja akasema pia kwamba kama mtu una mtaji mdogo, okay, matangazo haya. Akaja akasema kwamba mimi sisemi jamani, kwa sababu kwamba Zuchu ni game over. Akaja akasema pia kwamba anasema pisi imenyoka kweli. Anasema kwamba hapa Diamond Platnumz hawezi kutoka bila kumgusa. Akaja akasema kwamba let's say this, Diamond Platnumz na huyu dada jamani wamependezana sana. Ni basi tu Zuchu ndo kashikilia nafasi, ila star mkubwa kama Simba lazima awe na vitu vikali kama hivi. Just speak my mind. Sasa kwamba but it is true. Huyu akaja akasema pia kwamba ukiwa naye tutajua tu, hakuna cha kuficha ili uweje. Huyu akaja akasema pia kwamba toka nimejiunga na Instagram hamjawahi kulike. Okay. Yakaja akasema pia kwamba wewe Amondi, hebu nitumie namba ya huyo demo mwanangu. Yakaja akasema Simba Zuchu akiona hii kweli atahuzunika sana. Yakaja akasema pia kwamba Baba Mawindo. Yakaja akasema ila blue ni nyok, akatukana. Yakaja akasema pia kwamba mtagi basi huyo demo jamani, ili pia apate followers. Yakaja akasema hii imeenda kwa sababu kwamba this Sunday. Yakaja akasema pia kwamba kila nikiona huyo manzi hisia zinanipanda. Anasema kwamba ni kimbembe kweli kabisa ya.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running